Maoni yangu na ninavyotazama yule dogo, kama utamwandaa kwa mfumo kama huu, mimi nafikiri yule dogo Ngwengwe ni superstar ajaye katika nchi.
Yeah, ni kweli kwa sababu kuja kumwangalia Ngwengwe wa Mission Impossible sio Ngwengwe wa Oktoba 22.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo kuna mabadiliko pia kwa yule dogo na tunayaona.
Ndio.
Ukija kuangalia katika ile movie mimi nimeipitia na nimeiangalia vizuri tu.
Yeah.
Katika wasanii ambao huwa naangalia pande vyao kwa kutulia ni Ngwengwe kwa sababu ya kuna kitu ambacho nakiona kwa yule dogo.
Bwana mdogo.
We mtoto, nenda nyumbani, ushaleta nuksi hapa, biashara ishakuwa mbovu.
Naomba nisaidie dada yangu, namtafuta mama yangu, ana siku ya tatu hajarudi nyumbani. Nahisi itakuwa amekamatwa na polisi.
Mamako anaitwa nani?
Debora.
Ah, Mamkali.
Wajafe kama kawa.
Kama kawaida mwanangu.
Mambo yanaenda?
Mungu ni mwema kabisa.
Bwana wa Bongo mara nyingi sana wamezoea kuona uchambuzi wa mpira wa nini, lakini sisi tunachambua tamthilia pamoja na filamu.
Ndio.
Yeah, moja kati ya tamthilia ambayo kwa sasa inafanya vizuri ni Oktoba 22. Nafikiri umeitazama tamthilia ile.
Ya, ni kweli nimecheki na ni moja ya tamthilia kali ambazo za YouTube ambazo naziona mwaka huu, basi na hiyo ni moja ya tamthilia ambayo ni kali.
Ehe. Yeah.
Ukija kuangalia kama Dunia, Big Boss ya Clamvevo, basi lazima utaiweka na ile Oktoba 22 kwa uzuri.
Yeah.
Yeah.
Kwa nini umeitaja Dunia kwenye ukilinganisha na Oktoba 22 labda pengine?
Dunia ni movie ambayo inafuatiliwa sasa hivi.
Okay.
Unajua katika zile movie kali ambazo unaweza kuzitaja katika top 3, ndio?
Yeah.
Basi lazima utaanza na Dunia, afu zingine zitafuata.
Yeah. Ndio.
Kwa na Oktoba nayo tuifikirie katika zile top ngapi na yenyewe itakuwemo pia.
Yeah. Yes. Moja kati ya vitu ambavyo wewe vimekuvutia katika tamthilia ya Oktoba 22 ambayo imechezwa na mtaalamu anamuita Chado Master ambaye alikuwa maarufu zaidi kwenye tamthilia ya Pressure. Yes, na nyingine Kidemjao ndio ilikuwa Pressure, ile ilikuwa ni nini ile?
Ni Mission Impossible.
Mission Impossible. Yes, kitu kama hicho. Kwa hiyo tukimwangalia akiwa na tamthilia ya Mission Impossible alifanya vizuri sana, lakini akaja na tamthilia ya Pressure nayo ikafanya vizuri sana, na leo hii tunaona anafanya ni consistency nzuri akiwa tena na tamthilia ya Oktoba 22.
Yeah.
Wewe ukiitazama Oktoba 22 unakiona kitu gani cha tofauti na alichofanya hapo mwanzo?
Tukizungumzia Oktoba 22 tunaanza tunaona ni mabadiliko.
Yes.
Yeah, alianza na Mission Impossible, akaja akapiga Pressure na hiyo.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ukija kuangalia ni movie ambazo hazifanani.
Yeah.
Na kuna baadhi ya mabadiliko ambayo ameyafanya kuanzia kwenye wasanii hawajirudii, japokuwa kuna wachache kama Ngwengwe alikuwepo katika zote zalikuwepo, lakini kuna wengine ambao hujawaona na kuona kipaji kingine kipya kabisa.
Yes. Ngwengwe naye ana balaa.
Yeah, ni kweli.
Yes, ehe. Kwa ni hizo mabadiliko aliyofanya ni kama hayo, na tumeona pia vipaji vipya.
Yeah.
Yes.
Yeah, na story pia.
Yeah.
Story na hata kama katumia bajeti ndogo lakini tunaona ni kitu kizuri.
Okay.
Yeah.
Mimi msanii Ngwengwe bwana dogo yule.
Yeah.
Nimemcheki, nimemwangalia kwa sababu dogo sasa hivi unaweza kusema yeye ndo star ujue, kwa sababu namna ambavyo kila tamthilia ya Chado Master dogo yupo na anafanya vizuri.
Yeah.
Ukiangalia Mission Impossible alikuwepo, kwenye Pressure alikuwepo, na hii ya leo ya hivi karibuni ya Oktoba 22 naye yupo.
Alikuwepo pia. Na ndo Sterling somewhere.
Na ndo Sterling dogo mimi.
Yeah, ndo yes.
Yes.
Yeah.
Unataka kuniambia kwamba kuna kitu ambacho Chado Master amekiona kiasi kwamba akaona udogo ana kitu, ndio maana anamweka kwenye kila tamthilia yake, ndio maana anamweka tena kwa kama hii hapa amemweka kabisa ndo nani Sterling.
Ndo Sterling kweli.
Kuna kitu amekiona kwa bwana mdogo.
Yeah, ni kweli.
Yes. Mimi najiuliza huyu dogo mara nyingi anapata wapi muda wa kusoma na muda wa kuwa location? Hivi bwana mdogo anasoma kweli? Unavyoona?
Kufuatilia sijaona kama anasoma, lakini najua dogo nje ya sanaa ya kuigiza anaimba muziki.
Anaimba pia.
Yeah, ana nyimbo zake pia.
Singeli.
Anaimba ile ya singeli, ni zile lakini singeli hip hop.
Okay.
Unaelewa? Yeah.
Basi bwana mdogo ana kipaji sana.
Yeah, so
Kiukweli mimi bwana katika kumsupport bwana mdogo, mimi natamani siku moja bwana mdogo Ngwengwe tuje tufanye naye mahojiano hapa, tuzungumze kidogo kwenye story zetu, kijiwe chetu cha story, tujadili tamthilia za Bongo na bwana mdogo naye hawepo hapa, tuweze kujadili hicho kitu.
yeah.
Nafikiri kitafikia, nitazungumza na Chado, lazima tuangalie tunaweza tukafanyaje. Bwana mdogo ni mmoja kati ya madogo ambao kidogo Hata wana inspire madogo wengine, ana inspire madogo wengine ambao wanamcheki, wanatamani kuna madogo nimekuta juzi wasikia mimi nataka kuwa kama Ngwengwe. Yaani kuna namna ambavyo dogo anawa inspire. Unajua kuna watu ambao mtu anakuambia mimi JB ndo aliniinspire kuigiza, mimi Jennifer Kanumba ndo aliniinspire kuigiza, labda mimi Kanumba mwenyewe ndo aliniinspire mimi kuigiza. Sasa kuna madogo hapa nimewakuta, nilijisikia kitu cha tofauti, nikasema kweli hapa kule kuna kitu ambacho naweza kumpongeza Chado Master kwa hicho alichokifanya, kwa sababu bwana mdogo kama Ngwengwe ni mdogo sana, ukiangalia ni miaka 11 hivi.
11, 12 ya ndio.
Ukikadiria miaka 11 12.
Yeah.
Tayari ashakuwa role model wa madogo mtaani kwamba wanatamani kuigiza wawe kama yeye.
Kama yeye.
Ni kitu ambacho ni ujumbe ambao natakiwa umfikie bwana mdogo, ajue tayari ni kioo cha jamii na aendelee kutulia, ni mdogo. Na nafikiri elimu ni moja kati ya msingi muhimu sana katika maisha. Sawa na kipaji, lakini nyuma ya kipaji inatakiwa elimu. Mimi nashauri bwana mdogo kama ana nafasi ya kusoma asome. Yes, akimaliza asome kwa anaigiza. Yes, kama anasoma basi aendelee kusoma. Yes, akimaliza elimu pia itamsaidia, kwa sababu kuna wasanii wengi wazuri, lakini kwa sababu ya kutokuwa na maarifa ya kutosha wanakutana na changamoto hizo, wanaibiwa, wanafanyaje? Yaani kwamba kuna haki zako, stahiki zako unakuwa uzijui, uzifahamu, hujui namna kuzipata kwa sababu ya elimu. Mimi bwana mdogo, mimi natamani kama wataalamu wapo anasoma, kama anasoma, mimi sina taarifa zake rasmi, lakini kama anasoma basi bwana mdogo aendelee kusoma.
Ndio.
Yes, na kama anaigiza aigize pia, lakini asisahau masuala ya kusoma.
Masuala ya elimu ya.
Moja kwa moja hiyo nilikuwa najaribu kumzungumzia bwana mdogo, lakini hii Oktoba 22 imekuwa ni moja kati ya tamthilia ambayo inavutia matukio yake, na nafikiri ni friendly kwa kwenye ndoa.
Yeah.
Inatupa funzo kubwa sana kwenye ndoa. Kama ulitazama ni namna ambavyo tunamuona Chado Master na mke wake anaitwa Winnie wapo kwenye mahusiano ya ndoa, yaani wako kwenye ndoa, nafikiri ile ni familia sasa.
Weni haya.
Katika harakati za kutafuta mtoto, lakini tunamuona bwana Chado Master yuko busy na kazi sana.
Chado Master.
Yes. Akirudi nyumbani yeye tayari amefanyaje? Amechoka kweli kweli, kitu ambacho hakipo. Tunaamini kwamba kuna muda wa kazi na kuna muda wa nyumbani, mapenzi lazima upumzike, na ukipumzika nyumbani hivyo mke wako kuna kitu ambacho anakihitaji kutoka kwako.
Mapenzi
Unafika kutoka kazini umechoka, cha kwanza unalala. Yes, mke wako akikuamsha sijui wewe nimechoka sijui nini. Mke kuna muda anakuhitaji, umpe muda. Hata ukiwa kazini ukiona message ya mke wako jibu. Yeye anachokifanya huwa ajibu, anakuwa ni mtu ambaye ana hasira zaidi, ameipa kazi thamani. Sasa kwa kitu nafikiri kinaondoa yale mahusiano mazuri kwenye ndoa.
kwenye ndoa ya
Kuna namna wewe umenote kitu kwenye ile familia ya Chado Master na mkewe Winnie, labda umeona namna kitu gani ambacho kinaenda kutokea?
Chado.
Umesha notice kitu hapo?
Kitu ambacho nilikuwa nimekielewa kwa Chado, Chado anathamini kazi kuliko ndoa. Si unaelewa?
Yeah.
Ni muda wake mwingi anauweka kwenye kazi kuliko ndoa.
Ndio.
Si unaelewa? Kama ulicheki episode ya kwanza kabisa, Chado alivyoingia, mke akamsubiri kwa sababu ya birthday yake, mwisho wa siku ikawa hivyo.
Yes.
Akaja, alirudi kwa kuchelewa kwanza.
Yeah.
Aliambiwa saa 6 akaja saa 7.
Yeah.
Ukija kucheki siku ya pili shoga zake alivyokuja na nini, yule alompa namba yule Winnie, si ndio? Ili aweze kumtafuta Chado, maana alimtafuta sana ile namba yake na alimkosa.
Yeah.
Kwa hiyo alibidi atumie plan B ambao ni kumtafuta mfanyakazi mwenzie na Chado.
Ndio.
Baada ya kumtafuta vile, Chado alimind. Umeona, na moja kwa moja alishtumu kuwa mkewe anatoka na nani? Na Manyonga.
Halisi. Na umetoa wapi namba ya Manyonga? Ina maana mlikuwa mnacheza kuanzia lini mlikuwa mna mahusiano?
Yeah.
Akamuuliza hivyo. Mke wake akajaribu kujitetea, akamwambia bana, hapana, mimi rafiki zangu ambaye alikuwa ni mchumba wake na Manyonga, ni Mayonga?
Yeah. Manyonga.
Manyonga ndio amenipa namba tukakucheki kwa sababu ulikuwa upatikani.
Upatikane.
Jamaa akadoubt mtakuwa uko na mahusiano. Jamaa ana hofu, afu anaonekana ana wivu na mke wake. Yaani ni kama anampenda, kitu kama anampenda hivi.
Ana nini kitu ambacho hujamuelewa Chado ni ile anashindwa kumuonesha hisia ya kweli mkewe.
Yeah.
Ila kwa kumpenda anampenda.
Yes.
Sijui unaelewa?
Yeah.
Ila anashindwa kumuonesha ile moja kwa moja kuwa anampenda ili mwanamke asije akawa mzembe.
Okay.
Yeah.
Mimi nikaangalia pale nikasema bwana, hapa ndoa inaweza ikaharibika. Kuna namna nimenotice kitu. Nimeona mahusiano yataendelea vizuri kama hivyo unavyoona, lakini Kuna namna ambavyo nimejaribu pia kuona, naona kabisa hapa mahusiano kuna kidudu mtu ataingia katika mahusiano. Mwanamke anampenda kweli Chado, anampenda kama kumpenda, lakini Chado ubize ndio ambao unamfanya mwanamke kuna kitu ambacho anapunguza.
Chado.
Hiyo ni kweli kitu nakuaga mwanamke akikupenda sana, akikupenda kuna namna akiona hata mwenyewe uoneshi ile nani, kuna namna atatafuta faraja sehemu nyingine. Akiona sasa mimi nimekuja kwa ajili ya wewe, yani tu sija hapa ndani hujaniona kama mapambo, hujaniona kama mfanyakazi wa ndani, ni unafanya usafi. Mimi na imani baada ya kuona matendo ambayo anazidi kuyafanya Chado, mwanamke anaweza akafikia sehemu akaamua kutafuta sehemu ambapo anaweza akapata faraja. Kwa hapa mwanzoni atatafuta faraja kwa siri, na najua uoga mapenzi wa ajifichi. Katikati Chado atajua kujutia hicho ambacho anakifanya, kwa sababu baada ya mwanamke kuingia deeply katika mahusiano mengine ya siri, ndio hapo sasa tabia zitaanza kuonekana. Na hapo Chado ambapo atajua kujutia nafasi ambazo alikuwa akizipata. Mke wake anampenda. Kwa sababu nimekuja kuona namna mwanamke ambavyo anamhitaji Chado, Chado wakati huo yuko busy na kazi.
Na kazi ya.
Kila mara anakuwa anamsumbua. Na nimekuja kuona Chado yeye anataka kufunga safari ya kwenda kazini.
Yeah.
Aende kazini kwenda kufunga sio hizo CCTV kamera sio na nini. Atakaa ndani ya siku 3, wakati huo mwanamke bado nyuma alikuwa bado anamhitaji, hata tena anasafiri. Na ile kitu mwanaume anaichukulia easy, aonekane kama kujuta, mke wangu nitakuacha na nani? Mke wangu labda hivi. Mwanamke anashangaa, unaenda unaniacha kweli ni siku 3 easy kabisa, unaona?
Yeah.
Kwa unagundua kwamba kuna kitu ambacho mwanamke anakihitaji na kikosa. Kuna namna ataenda kutafuta sehemu nyingine Anapata faraja.
Nyingine ya kupata faraja zaidi.
Unajua wanawake wanahitaji kulelewa bro. Wanawake wanahitaji mapenzi bro. Yaani mwanamke anahitaji chochote, unaweza kuwa una gari, una pesa, una kila kitu, lakini akikosa ile mapenzi ya dhati brother, kuna namna ataenda kuyatafuta hata huko nje.
Kutafuta.
Yes. Hivi mtu mwenye maisha halisi. Nimeona ile moja nikuulize hapa, labda unaweza kanipa idea, mimi nimenichanganya kidogo. Tumeona Chado ofisini mwao bwana wanafunga CCTV kamera, ni kampuni ambayo inajihusisha na ufungaji wa CCTV kamera, si ndio?
Yeah.
Na wana CCTV kamera sio wanafunga na nini hivi, vifaa gani hivi? Kitu ambacho najua ni kazi kweli kweli, lakini Chado ni kama kiongozi fulani, kuna namna fulani ni kama kiongozi kidogo wa juu. Maana kuna manager ambaye jamaa anasimamia, lakini anaambia, kuna nimemsikia akisema kwamba kama mkiendelea hivi tena kutoa taarifa kwa manager sio na nini. Kwa hiyo sasa najiuliza ni kazi gani ambayo yeye anakuwa anaifanya pale ofisini kiasi ambacho hapokei simu na akifika nyumbani anakuwa amechoka. Wewe unafikiri ni kazi gani hiyo labda?